Serikali GCLA ni maabara ya rufaa ya serikali. GCLA tunalinda afya ya jamii na mazingira. GCLA. Asante Rais Samia, kazi iendelee. GCLA.
Karibu tena katika kipindi cha Ijue Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, kipindi ambacho kinakuelimisha kuhusu majukumu mbalimbali ya Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali. Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali ni msimamizi wa utekelezaji wa sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali za viwandani na majumbani namba 3 ya mwaka 2003 na kanuni zake za mwaka 2020. Sheria inatekelezwa kwa ukaguzi, usajili na kutoa elimu kwa wadau wanaojihusisha na uingizaji, usambazaji, utumiaji, usafirishaji, uuzaji nje ya nchi na uhifadhi wa kemikali na uteketezaji wa kemikali taka. Aidha, sheria hutekelezwa pia kwa utoaji wa vibali vya kuingiza kemikali nchini, kusafirisha kemikali na uuzaji kemikali nje ya nchi. Hivyo basi, Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali imeendelea kutembelea mikoa mbalimbali ili kuhakikisha elimu ya kemikali inawafikia wananchi na wadau wanaojihusisha na shughuli za kemikali. Katika kutekeleza sheria kwa ufanisi, Ofisi ya Kanda Kusini kwa kushirikiana na Ofisi ya Kanda Mashariki imeandaa kazi ya pamoja ya kutoa elimu ya matumizi salama ya kemikali kwa wadau wa Kanda Kusini, ambapo hapa meneja wa ofisi ya Kanda Kusini Hadija Mwema anaanza kwa kuelezea majukumu ya mamlaka Kanda ya Kusini.
Katika miongoni mwa shughuli za mamlaka katika kanda ya Kusini ni pamoja na kusimamia sheria ya namba 3 ya mwaka 2003, sheria ya kemikali za viwandani na majumbani, kwa kuwasajili wadau wanaojishughulisha na kemikali, kufanya ukaguzi kwenye maeneo ambapo kemikali zinazalishwa, zinatumika au kusafirishwa, vilevile kutoa vibali vya kemikali vikiwemo vya uingizaji, vya usafirishaji na vya utoaji nje ya nchi, yani export permit, pale ambako vinahitajika. Jukumu lingine ambalo tunalifanya huku ni kutoa elimu kwa wadau mbalimbali kwenye masuala yanayohusiana na kemikali. Kwa mfano kama hapa tulipo tumekuja kufanya ukaguzi, lakini pia tunatoa elimu kama awareness juu ya madhara mbalimbali ya kemikali kama ilivyoainishwa kwenye sheria kemikali za viwandani na majumbani.
Meneja anaelezea malengo ya kufikisha elimu kwa wadau.
Kama ilivyo muktadha wa sheria yenyewe, lengo lake hasa ni kulinda afya za watu na mazingira. Hivyo tumeona kwamba kuna umuhimu wa kutoa hii mafunzo au awareness kwa makundi mbalimbali ikiwemo hawa wajasiriamali wadogo wadogo, watumiaji, wasafirishaji na kadhalika, kuwapa uelewa ili waweze kubakia salama. Lengo likibakia lile lile, kulinda afya za watu na mazingira.
Ni jambo la ushirikiano. Hapa meneja wa ofisi ya Kanda Mashariki Danstan Mkapa anaweka wazi dhumuni la utoaji elimu.
Tulitoa elimu kwa vibarua kule bandarini wanaohusika na upokeaji wa mizigo pamoja na usafirishaji wa mizigo, lakini vile vile tumetoa elimu kwa wadau wa halmashauri ambao inahusisha idara mbalimbali za afya, idara za mazingira, idara za biashara na idara zinazosimamia sheria mbalimbali. Lengo ni kuwapa uelewa wa sheria zinazosimamiwa na kazi mbalimbali za mamlaka. Lakini vile vile kwa makundi hayo mengine ya vibarua au kule Ruangwa ambao tulikutana na watu wanaojishughulisha na uchimbaji wa madini, tuliwapa elimu ya madhara ya kemikali ili kutambua kemikali zina madhara gani, lakini namna gani ya kujikinga na hayo madhara ya kemikali. Hiyo elimu tulitoa sio tu kwa vibarua, lakini tulitoa kwa wale wanafunzi wa shule ya msingi ya Mtwara Ufundi, lakini vile vile tulipoenda katika wilaya ya Mbinga kwenye machimbo ya Kitai, vile vile tulikutana na madereva pamoja na vibarua vile vile wanaojishughulisha na shughuli za makaa ya mawe, nao wote tuliwapa elimu ya Madhara ya zile kemikali zile zinazochimbwa za makaa ya mawe na jinsi ya kujikinga, kwamba zile kemikali zina wakati zinachimbwa vile vile zinakuwa na kemikali nyingine ni hatarishi kama mercury au gesi aina ya methane. Kwa hiyo wakati wanapojishughulisha nazo muda wote inatakiwa wawe na vifaa kinga ili kujikinga wao wenyewe. Kwa hiyo kwa ujumla lengo hii ya ziara ni kuwapa uelewa hasa wa wadau mbalimbali kama niliowataja hao wawili, kuanzia wale ambao wanaosimamia kwenye hizo halmashauri za Mtwara, Ruangwa na hapa Mbinga, lakini na wale ambao wanaosimamiwa kuanzia kule vibarua wa bandari, wachimbaji wadogo, wachimbaji wakubwa kule kwenye madini, lakini na leo tutapitia mpaka kwa wajasiriamali wanaotumia kemikali.
Nao wadau wa kemikali wakawa na haya ya kusema baada ya kupata elimu.
Kuna vitu vingi sana tu awali nilikuwa sivifahamu kwamba kuna baadhi ya vitu tunavyotumia hususan kwenye kupiga rangi vina kemikali, lakini pia baada ya kupitia mafunzo haya nimejifunza kwamba kuna vitu natakiwa vyombo, hasa hasa mavazi, natakiwa tutumie mavazi fulani kwa ajili ya kuvaa kwa kujikinga kwa ajili ya kuathirika na kemikali tunazotumia.
Kuna baadhi ya vitu nilikuwa navifahamu, lakini baadhi ya vitu nilikuwa inawezekana nikawa navifahamu lakini nilikuwa situmii, yani sizingatii vizuri. Kwa hiyo mafunzo ya leo, amini mafunzo haya ya leo ya mambo ya kemikali, kikweli nimejifunza mambo mazuri ambayo yatanisaidia pia kuboresha afya yangu, lakini pia mazingira na kwa jamii kwa ujumla. Kwa mfano, nimejifunza kujidhibiti mimi mwenyewe kwa ajili ya usalama wangu wa kiafya yangu, kuvaa ile gumboots, lakini gloves, lakini maski na ile overall ambayo unavaa mwili mzima kwa ajili ya kujikinga afya ya ngozi, macho. Nimeona kuna kuvaa miwani maalum, maski ambayo ni ya chemical. Kwa hiyo kwa ujumla nimejifunza vitu vizuri ambavyo vitanisaidia mimi mwenyewe na kwa jamii, na ninaahidi pia nitaendelea kuwafundisha pia wajasiriamali wenzangu kwa maana ya kundi langu, lakini pia hata majirani zangu na kwa jamii kwa ujumla, ambao najua wanaweza wakawa wanajishughulisha na hivyo vitu ambavyo najishughulisha mimi.
Ujio huu una manufaa makubwa sana sana kwa shule kwa ujumla, lakini na kwa watoto kwa ujumla. Wamepata elimu juu ya chemical ambazo tunazitumia, maana hawa watoto wote wanaingia maabara kufanya majaribio mbalimbali. Majaribio yale wanatumia chemical. Kwa hiyo elimu walioipata ni msaada mkubwa sana, lakini na sisi kama shule tuna walimu wetu, mnaona walikuwepo hapo wanajihusisha, kuna vitu ambavyo wamejifunza, na baada ya hapo tutakutana kwenye vikao vyetu, basi hao walimu wachache waliokuwa pale watakuwa wamenufaika na elimu hii watakwenda kutoa kwa walimu wengine. Kwa hiyo sisi ujio wenu tunashukuru sana na tunaishukuru sana ofisi ya mkemia mkuu wa serikali kuweza kuwapa fursa ya kututembelea hapa Mtwara Technical.
Tulichojifunza makaa mawe, sisi tulikuwa tunaona tu kama ni makaa, tulikuwa hatujui madhara yake wala tujui tutumie nini iwe kama ni kinga kwetu. Lakini leo tumeelekezwa kuhusu madhara yake, tumeshajua na tushaelekezwa kinga gani tutumie ili tuwe salama baada ya kufanya ile kazi. Na vile vile nashukuru kwa sababu kwa majirani hapa nao walikuwa hawajui kwamba makaa yana madhara gani. Sasa mimi nitaenda kuwa balozi wa jirani, maana sisi tunaishi hapa jirani tu na bandari. Kwa hiyo yale mavumbi watu walivyokuwa wanayaona, muda mwingine zinavyokaa juu ya nani ya paa zile ya mabati sio ya nyumba, mvua zilikuwa zikinyesha watu wanakinga vile vile maji yanakuwa machafu wanayatumia, lakini tumeelekezwa madhara yake, na mimi nitaenda kuwa mjumbe wa kuelekeza ni nini hasa madhara ya makaa mawe ili tusiyatumie tena yale maji.
Kwa mafunzo niliyoyapata leo kuhusiana na masuala ya kemikali, ikiwa ni pamoja na sheria ya udhibiti wa kemikali, yatanisaidia ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwa wajasiriamali ili waweze kutumia bidhaa zao vizuri, hususan zile ambazo zinaendana na kemikali, wasiweze kupata madhara ambayo yatawaletea matatizo katika maisha yao.
Wataalamu hawa kutoka mamlaka ya mkemia mkuu ya maabara mkemia mkuu wameweza kukutana na wafanyakazi wa kutwa casual worker, ambapo lengo lao kubwa walikuwa wakijaribu kuwafundisha Namna gani ya kujikinga na kemikali ndani ya bandari. Wafanyakazi hawa wa kutwa ni wafanyakazi ambao katika sehemu kubwa ndio wanaofanya shughuli mbalimbali wakishirikiana na wafanyakazi waajiriwa wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Kwa maana hiyo, mafunzo haya ni muhimu kwao kwa sababu yamewawezesha kujua kemikali ni nini, yamewawezesha kujua hatari zinazotokana na kemikali ambazo tunazihudumia hapa bandarini, na wameweza pia kujua njia mbalimbali za kujikinga na kemikali. Katika bandari ya Mtwara kemikali mbili zinahudumiwa hapa, salfa katika kipindi cha korosho kwa ajili ya kwenda kama kiatilifu kwenye korosho, lakini pia tunahudumia makaa ya mawe ambayo yanatoka Mbinga, wilaya ya Mbinga, mkoa wa Ruvuma, kuja kupitia barabara mpaka kufika katika bandari ya Mtwara na kisha kusafirishwa kwenda nchi za nje. Mafunzo haya kutoka kwa wataalamu wa maabara ya mkemia mkuu yatawasaidia wafanyakazi wetu wa kutwa kujikinga na hatari ambazo zinaweza kutokana na kuhudumia kemikali hizi na hasa makaa ya mawe. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba baada ya mafunzo haya basi wafanyakazi hawa watakwenda kufanya kazi kwa weledi mkubwa, huku wakitambua namna gani ya kuweza kujikinga na hatari inayoweza kutokana na kemikali hizi ili wasiweze kuathirika kiafya, lakini pia wataweza namna ya kuzihudumia katika namna ambayo haitaweza kuathiri pia mazingira ambayo yanapatikana katika bandari yetu ya Mtwara. Na sisi wafanyakazi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania kupitia kitengo cha zimamoto na usalama, basi ni wajibu wetu kuendelea kuwahimiza kutumia vifaa kinga kama maski, helmet, gloves, goggles, safety boot, overall na overcoat kuhakikisha kwamba wanafanya kazi zao katika hali ya usalama pamoja na uhifadhi wa mazingira.
Elimu hii itawafaa sana wajasiriamali na wafanyabiashara kwa ujumla, kwa sababu kwanza itawawezesha wao kufanya biashara kiuhalali, ambao wote wanaojihusisha na masuala ya kemikali. Kuna wafanyabiashara wengine hususan wajasiriamali wadogo wadogo wanafanya biashara zao, lakini hawajui faida ya kile kitu ambacho wanakifanya na nini madhara ambayo yanaweza katokea aidha kwa mtumiaji na kwao wenyewe. Kwa kupata mafunzo haya, tutaelimisha wafanyabiashara kwanza wafuate taratibu. Kama mtu anataka kuanzisha biashara yake ambayo anajihusisha moja kwa moja na masuala ya kemikali, lazima afuate utaratibu ili aweze kufanya ile biashara. Na kikubwa zaidi, nimefurahi kuona kwamba mkemia mkuu wa serikali naye ana poto yake ambayo ataitumia au wafanyabiashara wataitumia katika kufanya application ya kuomba vibali kwa ajili ya yeye kufanya biashara yake kiuhalali. Kwa sababu mfanyabiashara hataweza kupata leseni, mfano sisi tunatoa leseni kundi B ya halmashauri pasipokuwa na vibali. Kwa hiyo itamlazimu yeye lazima aende kwa mkemia mkuu wa serikali akafuate taratibu zote na vibali vyote ambavyo vitamwezesha yeye kupata leseni ya biashara. Na mfanyabiashara atakapokuwa na leseni ya biashara, basi atakuwa na uhalali wa ile biashara yake. Kwa hiyo tunawaomba wafanyabiashara, wajasiriamali, wafanyabiashara wengine kufuata sheria na taratibu na kanuni. Lengo ni nini? Lengo ni kumfanya yeye afanye biashara yake kiuhalali, hususan biashara hizi ambazo zinatumia kemikali ambazo tunajua zina madhara kwa jamii na madhara kwa mwenyewe mfanyabiashara.
Yako mengi ambayo tumejifunza ambayo awali hatukuyajua, kwa maana sisi ni wanafunzi, chemical mbalimbali huwa tunaishi nazo, chemical mbalimbali huwa tunazitumia. Kwa hiyo kwa elimu ya leo yako mengi ambayo tumefundishwa namna ya kuzihandle zile chemical, lakini pia hata namna ya kuwapatia huduma ya kwanza wale ambao wamekuwa wameathirika na hizo kemikali. Kwa hiyo tunashukuru sana ujio huu na tunatamani pia waendelee kuja ili wazidi kutufundisha, kutuelimisha kwa yale mambo ambayo yanahusiana na madhara yatokanayo na kemikali katika mazingira.
Kwa semina hii ambayo tumeipata kutoka kwa watu wa mkemia mkuu wa serikali, Kwa kweli imetusaidia sana sisi ambao hata sisi wengine vitu vingine tulikuwa tuvifahamu kama maafisa, lakini tumepata uelewa mkubwa sana, na kwa sababu wafanyabiashara ndio wanaohudumia watu wote ambao wanazunguka hii wilaya, mambo ya chakula kwenye retail shop, mambo ya vinywaji vikali na baridi. Tutaweza kufikisha ile knowledge ambayo nimepata kutoka kwa watu wa mkemia mkuu wa serikali ili waweze kucomply na taratibu zote ambazo zinasaidia kukinga wananchi ambao wanatumia zile bidhaa zao.
Mafunzo haya tumepokea vizuri kwa sababu kwanza yatatujenga sisi upande wa management, namna gani tunaweza tukaenda kemikali ambazo tunazalisha maeneo haya. Pia upande wa madereva wetu wale ambao wanasafirisha hayo makaa ya mawe kupeleka kwa wateja, pia nao wamepata kunufaika namna gani wanaweza kujilinda wao afya zao ili wasije wakaathirika. Pia upande wa mazingira, pia kama tulivyoelekezwa, mazingira pia yanaathirika kutokana na makaa ya mawe, wao pia yatakuwa yametusaidia sisi ili tuweze kuendeleza kazi yetu ya ulindaji wa mazingira vizuri kama sheria ya afya na usalama sehemu ya kazi ya Ruvuma Coal inavyosema kwamba tutalinda mazingira, afya za wafanyakazi pamoja na mashine.
Mafunzo haya yana faida kubwa sana. Unajua sisi ni jamii na tunafanya kazi kwenye mazingira ambayo yana vumbi na usalama wa afya ni muhimu sana. Kutoka katika ofisi ya mkemia mkuu wa serikali tumepata mafunzo ya jinsi ya kujikinga na vumbi na kemikali ambazo zinatuzunguka. Hasa hasa sisi hapa ni vumbi ya makaa ya mawe. Kwa kutokana na hii elimu tulioipata, kwanza itanisaidia mimi kujilinda, kuvaa maski muda wote, kukaa mbali ambapo unaona sihitajiki na kuna vumbi, na vile vile kwa jamii inayonizunguka ambayo haikuwepo hapa. Mimi ni nafanya kazi na jamii sana. Kwa hiyo nitafikisha hii elimu kule kuwafundisha jinsi ya kujikinga, ikitokea vumbi makaa imemwagika, ni jinsi gani watajilinda, ni jinsi gani watatoa yale makaa kusudi yasiwe contaminated na maji kwa afya zao na vyakula.
Kabla ya hapo nilikuwa swala la kemikali nilikuwa natambua tu namna ku prevent pale tunapokuwa katika laboratory pamoja na zile alama zake, ila kutokana na ugeni wewe ule kuja kutembelea hapa shule na kutupa ushauri na elimu juu ya hii elimu ya kuhusu kemikali kutoka kwa watu wa ofisi ya kemia mkuu, nimepata kuongeza kujua kazi tatu kuu ambazo wanafanya katika hiyo ofisi ya mkemia mkuu. Pamoja nimeenda kujifunza namna ya alama kwa undani zaidi, pamoja madhara na faida ya kemikali ndani ya mazingira yetu pamoja na afya zetu.
Kutokana na elimu ambazo tumeshazipata mpaka sasa, imetuwezesha wafanyakazi wetu wanaweza kutumia vifaa kinga kwenye shughuli za uchenjuaji, lakini pia jinsi ya kujikinga na yale madhara yatokanayo na matumizi yale ya chemical. Hivyo kutokana na mafundisho ambayo yameendelea ya mara kwa mara na ule uhusiano wa karibu kutoka kwa wataalamu wa kemia wa madawa, yameweza kutufikisha katika kiwango ambacho tunaweza sasa hivi kuendeleza shughuli zetu kwa kujitegemea kutokana na zile elimu ambazo tumezipata, lakini na ule ushirikiano wa karibu haswa kwenye usafirishaji mpaka kemikali zetu zinafika na yale matumizi. Lakini pia vile vile kutokana na mazingira ambayo tuliyoko nayo, zile elimu pia zimeweza kutusaidia kwa kutengeneza na mitaro kwa ajili ya kuhifadhi yale maji ambayo ni taka yenye chemical. Tumeyahendo vizuri. Hiyo pia ni sehemu mojawapo ya mafunzo ambayo tumeyapata. Hivyo tunazidi kuwaomba waendelee kuwa karibu yetu kwa ajili ya matumizi ambayo yanazidi kuendelea, kwa sababu tunakuwa na utendaji wa viwanda unaongezeka, kwa sababu matumizi nayo yatakuwa ni makubwa pia. Kwa hiyo tunaomba wazidi kuwa karibu yetu ili kuhakikisha shughuli zetu zinakwenda vizuri, lakini pia kuhakikisha usalama wetu sisi na vizazi vingine vijavyo na kwa mazingira yetu tulio nayo katika shughuli zetu za utendaji.
Nimefurahi sana kutokana na mafunzo ya leo, sio kufurahi tu, na nimejifunza mambo mengi kutokana na mafunzo ya leo. Kwanza kuna mambo mengine nilikuwa nayajua kwa kina, lakini mengine nilikuwa siyajui. Ina maana kutokana na mafunzo ya leo nimejifunza hata jinsi ya kujilinda mimi binafsi na kumlinda mwenzangu kutokana na hizi kemikali tunazozisafirisha katika bandari yetu. Kwanza kuna kemikali nyingi, yani shehena ya kemikali nyingi zinazosafirishwa katika bandari yetu ambazo zingine tulikuwa tumepatiwa mafunzo na zingine tulikuwa hatujapatiwa mafunzo, kwamba hatukujua kama ni kemikali, tulikuwa tunajua tu kwamba ni product tu fulani. Lakini leo kutokana na mafunzo nimejifunza kwamba hivi vitu ni kemikali, vina faida na madhara yake. Kwa hiyo kutokana na mafunzo ya leo nimejifunza jinsi ya kujilinda mimi na kumlinda mwenzangu na hata kulinda mazingira ambayo yananizunguka.
Kwenye mitaa kule kuna watendaji wa mitaa, kuna vikundi vya ujasiriamali na wao ndio wasimamizi wakuu wa shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Kwa hiyo kwenye watendaji wa mitaa kule utakuta kuna shughuli nyingi zinaendelea ambazo zinakiukwa. Kwa hiyo tukitoa elimu zaidi kwa watendaji wa mitaa itawasaidia kuwafikia wananchi kiujumla, na mwisho wa siku wanaweza wakasimamia na kujua nani anakiuka taratibu na kutoa taarifa kwenye mamlaka husika ili ziweze kuchukua hatua.
Happiness Ndunguru ni mkaguzi wa kemikali kutoka Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Kanda ya Mashariki, na hapa anatuelezea mafanikio baada ya kukutana na kutoa elimu kwa wadau wa kemikali Kanda ya Kusini.
Kupitia mafunzo haya tulifanikiwa kupata kundi kubwa la wachimbaji wadogo ambao walikuwa tayari kujisajili na tayari ofisi ipo tayari kuwasajili na kuendelea kutoa elimu kuhusu matumizi salama ya kemikali kwa lengo la kulinda afya na mazingira.
Kwa upande wa viongozi, wakatoa wito kwa Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali.
Ushauri wangu kwa mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ni kuendelea kushirikiana na jamii iliyopo, lakini kushirikiana na taasisi kwa maana halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani kuendelea kutoa elimu ya mara kwa mara ili kuboresha matumizi sahihi ya kemikali, lakini pia kushirikiana na jamii ya watendaji wa kata ambao wao wanamiliki wafanyabiashara, kwa sababu unapozungumza utendaji wa kata halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani tuna kata 18. Ina maana kata 18 tuna jumla mitaa 111. Ina maana ukishirikiana vizuri na watendaji wa kata, kila mtendaji wa kata atakupa idadi ya mitaa yake, kule elimu itasambaa kutoka kwenye kata kwenda kwenye mitaa. Ina maana kila mwanajamii ambayo inamgusa katika matumizi ya kemikali anakwenda kuipata ile elimu na anakwenda kuitumia ile elimu kwenda kuzalisha kitu chanya ambacho kitaweza kuleta sasa matumizi sahihi ya kemikali, kujua kemikali ni nini, madhara yake ni nini, tukitumia kwa usahihi tunapata faida gani.
Ujio wao usiwe mara moja, kwa sababu bado elimu hii tunahitaji sisi kama CMT, lakini tunazo shule za msingi, za sekondari. Tukianza kuwafundisha, kuwapa awareness wanafunzi juu ya matumizi ya kemikali itakuwa ni faida kubwa sana kwa taifa la kesho. Lakini pia sisi kama halmashauri tunao wajasiriamali mbalimbali wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali ambazo pia zinatumia kemikali. Pia tungewaomba watenge muda wa kuja kufanya mafunzo kwa wajasiriamali na wadau tofauti tofauti wanaojihusisha na shughuli mbalimbali juu ya swala la matumizi ya kemikali na tahadhari zake. Kwa kufanya hivi tutakuwa tumeokoa maisha ya Watanzania wengi ambao tunaona sasa wanatumia kemikali kwa wingi, lakini namna ya kujikinga na madhara ya kemikali imekuwa ngumu.
Hizi kemikali zinatumika maeneo mengi sana nchi nzima, isiwe Mbinga ndo mwisho. Mfanye kama mpango wa kuzunguka nchi nzima ili kujengea uwezo na kuondoa ombwe hili la matumizi mabaya ya kemikali. Mimi nawashukuru sana, karibuni tena kwa wakati mwingine.
Wigo upanuke kwa taasisi za elimu, watutembelee sana, watuendelee kutuhamasishia vijana wetu, tuhamasishe walimu, tuhamasishe watumishi wa hizi taasisi juu ya utumiaji wa chemical ambazo tunakuwa nazo mashuleni.
Meneja wa mamlaka wakaeleza matarajio baada ya kutoa elimu.
Katika hayo makundi yote niliyoyataja, kuanzia wale wasimamizi katika hizi halmashauri mbalimbali, baada ya kupata uelewa, watakapokuwa wanafanya kazi zao, kwa mfano labda Kule wanaopanga miji yao watakuwa wanapanga hata vile viwanda viwe katika maeneo mbali na makazi ya watu, au hata kama vitakuwepo kwenye makazi ya watu, basi kuna hatua ambazo za kimazingira inabidi zichukuliwe kabla hawajapewa hivyo vibali. Lakini vile vile kwa mfano maafisa biashara napo tunategemea kwamba baada ya kupata uelewa hata zile leseni wanazotoa watatoa leseni baada ya kujiridhisha kwamba wale wamefuata taratibu za mkemia mkuu wa serikali kwa kupata vibali vyote ambavyo vinavyohusika. Lakini kwa mfano kuna makundi labda idara za elimu vile vile tumetoa elimu kwamba hizo kemikali kama kuna maeneo na kemikali taka inatakiwa wachukue taratibu za kuziteketeza hizo kemikali, na hata wale wajasiriamali ambao wanahusika na kemikali zile zinazotumika kutumika madawa kutengeneza madawa ya kulevya, tunatarajia kwamba watafuata taratibu hizo kemikali zisichepushwe. Na hata wale madereva wanaoendesha magari ambayo yamebeba kemikali tunatarajia wale wote watakuwa wamepata hizo elimu za usafishaji salama wa kemikali. Na makundi mengine yote ambayo tumeyatembelea, wachimbaji wadogo, na tunatarajia kwamba watakuwa wanatumia vifaa kinga wakati wa kufanya hizo shughuli zao mbalimbali za kujipatia kipato. Kwa hiyo Ofisi ya Mkemia Mkuu wa Serikali ina matarajio makubwa badala ya hii ziara ambayo imechukua kama siku 10 itazaa matunda katika ukanda wote wa mikoa mitatu ya kusini pamoja na hizo wilaya ambazo tumepata muda wa kutembelea.
Kwanza kabisa watu wataweza kujikinga dhidi ya madhara ya kemikali na wataweza kucomply, kukizi matakwa ya sheria. Kwa mfano, watahakikisha wamesajiliwa, watahakikisha wanachukua vibali, na tunapokuja kuwakagua watakuwa wanajua kwamba hilo ni hitaji la sheria. Lakini mwisho wake ni ile muktadha mzima wa sheria utakuwa umepatikana, kwa maana kwamba watu watakuwa wamelindwa, afya za watu zitakuwa zimelindwa kwa sababu wamepata elimu dhidi ya madhara. Kwa hiyo wataweza kujijua jinsi ya kujikinga.
Mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu cha leo. Endelea kufuatilia vipindi vyetu kila Jumanne kuanzia saa 1 kamili usiku hapa UTV chaneli 108. Mimi ni Okelo Thomas, kwa heri kwa sasa.
Mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali GCLA ni maabara ya rufaa ya serikali GCLA. Tunalinda afya ya jamii na mazingira GCLA. Asante Rais Samia, kazi iendelee. GCLA. Mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ni taasisi ya kisayansi ya serikali yenye majukumu ya kufanya uchunguzi wa kimaabara wa vielelezo na sampuli mbalimbali. Inatoa ushahidi kwenye mahakama na ushauri wa kitaalamu unaotokana na uchunguzi wa kimaabara ndani na nje ya nchi. Ni maabara ya rufaa ya uchunguzi kwenye masuala ya uchunguzi wa sayansi ya jinai.